Unajua, moja ya kitu ambacho Gamondi anajaribu kukiingiza ndani ya Yanga kwanza ni kutoa pressure kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Ukiangalia dhidi ya Azam alienda na Yao, alienda na Max, akaenda na Skudu. Ndio wachezaji watatu tu ambao alianza nao kwa sababu alikuwa anajaribu kuwaingiza taratibu. Lakini wale pia aliowakuta akawaweka sehemu ya mipango yake. Kwa hiyo kuna vitu anajaribu kuviweka taratibu taratibu. Mi binafsi yangu naona bado ni mapema sana kusema kile ambacho Gamondi anakiweka ndani ya Yanga kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo unaona bado hajafikia standard ya kile ambacho anakitaka, hususan eneo la ushambuliaji. Inawezekana kwenye eneo la ulinzi tayari amejipata, amefanya rotation dhidi ya Kaizer alifanya rotation ya kutoa wanne mabeki nyuma na akaweka wanne. Dhidi ya Azam unaona alianza kina Yao, Lomalisa, Baka, Nondo. Dhidi ya Simba hivyo hivyo, ameenda dhidi ya Asas akamuinject Dickson Job. Jana tumeona amemweka Nixon Kibabage akianza. Kwa hiyo unaona kuna vitu kama huku kwenye eneo la ulinzi tayari kuna kitu ameshajipata, lakini kwenye eneo la katikati kuna green light ameshaitoa, yani kuna ishara ya kijani kwa Mudathir na Aucho. Yani ule ndo msingi wake kwenye eneo lake la katikati. Kwa hiyo ni Aucho na Mudathir. Yani kwa namna yote itakavyokuwa hawa watu hawakosekani kwenye mipango ya Gamondi. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wamempa msingi, na kitu kizuri ilikuwa inaonekana kwamba Khalid Aucho ndio msingi wa eneo la katikati, lakini sasa hivi ameongezeka Mudathir Yahya katika eneo lile. Kwa hiyo na katika kitu bora zaidi ambacho pia kipo katika wachezaji wake sasa hivi kuna, yani sasa hivi kinachocheza kwa Yanga ni system ambayo kwa baadhi ya vitu aliikuta. Yani bado unaona kuna vitu anaendelea kuvifanya, unaona kabisa hizi ni njia ambazo alikuwa anapita nabi, lakini kuna baadhi ya vitu vichache anaviingiza taratibu taratibu, kwa sababu kwanza kuna wachezaji ambao amewakuta wakiwa wanacheza kwenye falsafa tofauti takriban misimu miwili ambayo ndio imewasaidia kufika walipofika. Pili, kuna wachezaji wapya. Kwa hiyo hawa wote, ili kundi lote la wachezaji kulihamisha kwa pamoja, kulipeleka katika njia nyingine, si jambo ambalo litakuwa ni la mara moja, ni swala ambalo lita take time. Kwa hiyo huwa anaingiza vitu taratibu taratibu. Moja ya kitu ambacho amefanikiwa hadi sasa hivi ni namna ambavyo timu ikihitaji mpira kuutafuta. Yaani ule mpira unapokuwa umepotea, anajitahidi wachezaji wakimbie sana kwenda kuutafuta. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho amejaribu kuonyesha, lakini pia anapohitaji timu izuie katika mazingira yote yale, unaona wachezaji wanashuka. Yaani unamuona Aziz Ki jana kuna alicommit foul kwa Tapes Evans huku kabisa kwenye kibendera. Unaona ni kwa maana ya timu ina uhitaji mpira. Yaani wachezaji wanafika kwenye maeneo. Tazama goli la Mudathir Yahya, Konkoni ndio alienda kupress, mpira ukaenda kwa Mudathir akaweza akascore. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekitengeneza kwa wachezaji na kimeanza kumlipa taratibu taratibu. Lakini kubwa zaidi kwa siku ya jana ni mtawanyo wa mabao, kwa sababu so far Yanga watammiss Fiston Mayele kwa sababu ndio alikuwa anaongoza pale mbele kwenye kufunga, na ni mchezaji ambaye alikuwa anakupa ile maana halisi ya mshambuliaji wa kati. Katika mazingira hayo, wakati timu inaendelea kujitafuta kuona namna gani kina Mzize, kina Musonda, kina Konkoni wanajaribu kuingia, ilhali hao wote watatu wameshafunga bao moja moja. Musonda amefunga dhidi ya Asas, Mzize alifunga dhidi ya Azam, Konkoni amefunga jana, lakini bado wote kwa pamoja wameshindwa kutoa kile ambacho Mayele alikuwa anakitoa, lakini mwalimu ameanza kutawanya mabao. Unaona sasa flow ya mabao kwa Yanga imekuwa inatokea kwenye maeneo yote, na msingi mkubwa amekuwa ni Aziz Ki. Aziz Ki ndiye ambaye amefunga dhidi ya Azam, Aziz Ki ndiye ambaye amefunga dhidi ya Asas, na jana pia amefunga. Tayari Aziz Ki yupo kwenye rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amefunga kwenye michezo mitatu, mashindano matatu tofauti ambayo Yanga ameshiriki msimu huu, kitu ambacho hakuna mchezaji ndani ya Yanga ambaye amefanikiwa kukifanya. Lakini mbali zaidi ya hapo pia amekuwa ndio chujio la baadhi ya mashambulizi ya Yanga. Fuatilia bao ambalo zimefungwa, ukifuatilia mabao aliyofungwa jana, bao la kwanza yeye ndiye ambaye alianzisha shambulizi kabla ya Morocco kupiga mpira na kuja kukutana na Job. Lakini bao la pili pia katika ile foul na akatoka akiacha ikiwa 3-0, yeye akiwa amefunga bao la pili. Kwa hiyo katika mazingira hayo inakuonyesha kabisa kwamba ni aina ya mchezaji ambaye sasa hivi pia naye kuna kitu kama amejipata. Kina Pacome Zouzoua nao ndo wameanza kuingia jana, ndo amepata dakika 90 zake za kwanza. Kwa hiyo unaona bado kuna vitu vingi vya kumzungumzia Gamondi. Nafikiri kwenye mechi zinazokuja tutapata taswira halisi ya kile ambacho alikuwa nacho. Aliwahi kuzungumza Nabi, aliwahi kusema pewe siku 90 ataitengeneza Yanga ile ambayo watu wanatamani kuiona. Hata mimi binafsi kwa hicho ambacho Yanga wamekionyesha mpaka sasa hivi bado nachelea kusema upana ambao Gamondi yuko nao, Nafikiri kwa michezo inayokuja tutaona sura halisi ya Gamondi. Hiki ambacho tumekiona sasa hivi, unaweza ukasema ndio kama ishara tu ya kile ambacho kina nafasi ya kuja kutokea huko mbele, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo ya kufanyia kazi katika kikosi chake, licha ya kuwa jana unaona wamefunga mabao 5-0.